E bwana, unaambiwa fika na wazi kabisa ni ngumu zaidi kwa wazazi wawili kutengana, especially mara baada ya wao kuwa wameunganishwa na kiumbe mwingine. Yani inakuwa ni vigumu zaidi kwa Diamond Platnumz kumsahau Zari the Boss Lady, kama vile ambavyo Zari alishawahi kusema ni wifi forever mara baada ya kuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya moja kati ya vitu ambavyo ni project kubwa zaidi ambazo aliitwa mnamo mwaka huu 2019. Kama nakumbuka, ilikuwa ni kipindi cha nyuma ambapo Zari the Boss Lady aliingia kwenye bifu zito zaidi na Diamond Platnumz, na ilifikia hatua mpaka wakajibizana kwa social media platforms, kila mmoja akiwa anavuta uzi kwa upande wake. Lengo la kila mmoja ilikuwa ni kuhakikishia watu wa kwamba yeye ndiye ambaye yuko sahihi kwa kila ambacho alikuwa anakiongea. Na leo hii wote kwa pamoja imekutanishwa kwenye page mama zaidi za Instagram, especially tunapozungumzia zaidi kwenye page za Insta story. Unaweza usiamini kile ambacho kimetokea, lakini ndo hivyo, kimekuwa ni kitu real zaidi. E bwana, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime na ungetamani kusikia hii story kwa undani zaidi, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea hii kwa undani zaidi. So cha kufanya, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe kwenye channel yetu hii hapa, na hakikisha pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinakuja na maneno ambayo yameandikwa turn on post notification. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja direct, I mean straight to the point kwenye kile ambacho kimejitokeza mpaka imefikia hatua Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia. Yaani unaweza usiamini, Zari amemvuta Diamond kwa kasi moja ya 4G and this is how it is. Kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya Diamond Platnumz kushindwa kujizuia akuachia kile ambacho Zari the Boss Lady amekiweka kwenye mtandao wa kijamii, ameshindwa kuonesha hisia yake ya kuwa na msimamo zaidi. Unaambiwa leo ikiwa ni majira fulani hivi ya mchana mchana kwa masaa ya Afrika Mashariki, asijajua kwa upande wako wewe ambaye unapatikana nje kabisa ya bara la Afrika mnatumia zoni gani ya muda, lakini kwa hapa kwetu Tanzania na nchi ambazo ziko around na zinazotumia pia zoni moja na ile ya Tanzania, wote ikiwa ni majira fulani hivi ya mchana mchana around saa 9 hivi za mchana hapa kwetu Tanzania, Zari the Boss Lady alifanikiwa kuposti picha ambazo zilikuwa ni nzuri zaidi kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Insta Stories. Na ukija kuangalia picha zilikuwa ni nyingi, na alikuwa amemposti mtoto wao mpendwa zaidi, yani Princess Tiffah, mmoja kati ya warembo ambao tunategemea kuona wakitesa zaidi kwenye mitandao ya kijamii miaka kadhaa inayokuja. Akawa amejaribu kuweka picha zaidi ya moja na kila picha ikiwa inamuonesha akiwa kwenye moja kati ya page ambazo pose, I mean pia ambazo zilikuwa ziko fresh zaidi. E bwana, hapo ndipo ambapo mambo yameanza kwa utofauti wake. Unaambiwa kwa mara ya kwanza Nasibu Abduli imembidi aende moja kwa moja mpaka kwenye Insta story ya Zari the Boss Lady na kuinyofoa picha moja ambayo alikuwa ameiposti Zarina Hassani, na alichoamua kufanya ni kuhakikisha kwamba yeye pia anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amejipatia moja kati ya warembo ambao ni lioness, yani ni simba jike ambao anategemea kuja kutesa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu cha kwanza kabisa alichokifanya, amehakikisha kwamba anaichukua picha kama ilivyo, na cha pili anaongeza maneno ambayo ni lioness, yani L I O N E E then double S, ikiwa ni kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo ameguswa na ile pose ambayo alikuwa ameitupia Princess Tiffah. Lakini kama itoshi, pia Nasibu Abduli alimaarufu kama Chibu Dangote alichoamua kufanya, imembidi achukue emoji ya picha ya simba jike, yani simba mwenye asili na jinsia ya kike, na kuweza kumwekea pembeni kwa chini kidogo kwenye picha ya Princess Tiffah. Yote hayo ilikuwa ni kwa kuonesha namna gani ambavyo personally ameweza kuguswa na namna ambavyo Princess Tiffah anaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa swali linaanza pale ambapo yeye amechukua moja kwa moja kutoka kwenye moja kati ya gallery ambazo Zari the Boss Lady aliamua kuziweka kwenye upande wake wa Insta story, na the whole story inaanza namna hii hapa.
Kipindi ambacho tulianza kuigundua bifu kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, ilikuwa ni nyakati kadhaa ambazo zilipita, lakini kila jambo liliwekwa wazi zaidi kipindi ambapo tulifanikiwa kupata exclusive interview live straight kutokea moja kati ya studio mpya kabisa za Wasafi FM, ambapo kwa bahati nzuri kwa mara ya kwanza kipindi cha kwanza kabisa Diamond Platnumz alipata airtime ya kuweza kufanya exclusive interview pale pale ndani ya Wasafi FM. Na ilikuwa ni wakati pekee ambao alianza kufunguka maneno mazito zaidi kuhusiana na Zari the Boss Lady. Akawa pia ameweza kutaja baadhi ya skendo kubwa ambazo hatujawahi kuzifahamu, yani hazijawahi kuwa exposed kwenye mitandao ya kijamii, ambazo Zari the Boss Lady alikuwa ameshawahi kuzifanya na hakuna ambaye alikuwa anafahamu. Maybe let me just preview on this. Unakumbuka Diamond Platnumz aliongelea swala la mahusiano kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Peter wa P Square. Alisema kwamba alishawahi kuona live message chat ambazo alikuwa anazifanya hao wawili, na zilikuwa ni message ambazo zilikuwa zinaonyesha namna gani ambavyo wameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi. Yani yalikuwa ni mahabati yale ya mbalimbali, lakini yalikuwepo, yani yalikuwa yanavutavuta mioyo ya hawa watu wawili wote at once. Lakini kama itoshi pia, moja kati ya manjemba ambao wameshiba ulimwengu wa gym zaidi, yani moja kati ya magentleman, mimi nawaitaga hivyo, watu wangu wa nguvu ambao wamekuwa pia wakijipitisha kwenye mitandao ya kijamii especially kwa pozi nyingi zaidi kama sehemu ya kuweza kuwateka warembo wetu pia. Hivyo ndivyo ambavyo ilijitokeza kwa Zari the Boss Lady mara baada ya kuingia kwenye huba zito na moja kati ya watu ambao walikuwa ni watu wake wa mazoezi, yani personal training, ambaye alikuwa amekaa na yeye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Zari anakuja kugain ile shape ambayo alikuwa anaitamani kuipata, na Nasibu pia alikuwa anatamani kuona kwamba bebe baby anaonekana kwenye huu mfumo. Hivyo ndivyo hali halisi ambavyo Zari the Boss Lady iliweza kumtokea kwa upande ule ambao Diamond Platnumz aliamua kuexpose, yani alipindua shilingi akaamua kutuonesha upande mwingine wa pili wa shilingi ya Zari the Boss Lady. Hapo ndo sehemu pekee ambapo tulianza kujua ni kwa namna gani ambavyo hawa wawili walikuwa wanaishi maisha ya, of course tunasemaga ni kati ya paka na panya ndani, ndo maisha fulani ambao walikuwa nayo, lakini yalikuwa amejificha kwa undani zaidi. Live moja kwa moja, Zari the Boss Lady aliamua aingie kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram na kuamua kujirekodi, yani live kabisa bila chenga, huku akiwa anaongea baadhi ya vitu ambavyo yeye binafsi hajapendezwa navyo, especially kutokana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Chibu Dangote, yani ex wake wa zamani. Hapo ndipo ambapo ugomvi ulianza kufurukuta kwa upya kabisa. Na ikumbukwe hakuna kipindi ambacho pia Tiffah, I mean Princess Tiffah, mtoto wao wa kike na wa kwanza kwenye mahusiano yao, aliweza kurekodi baadhi ya video ambazo alikuwa anaongea ongea, moja kati ya video ambazo zilikuwa ni nzuri zaidi, lakini tatizo ni kwamba kulikuwa na fukuto la ugomvi kati ya hawa watu wawili ambao wote ni wapenzi wa zamani kwa kila moja. So Diamond Platnumz alikuwa anatamani sana kuposti zile picha na video, lakini alikuwa anashindwa kutokana na namna ambavyo tayari ugomvi ulikuwa umekolea. Unaweza kuangalia ni kwa namna gani hawa wawili ambavyo walikuwa wamepelekeshana kwa hali ambazo zilikuwa sio nzuri, mpaka inafikia hatua mtu anashindwa kuposti picha ya mtoto wake. Na kama itoshi pia, mimi naomba nikusogezee moja kati ya story ambazo zilijitokeza pia kipindi cha wiki kadhaa ambazo zimepita, yaani sio miezi, ni wiki kadhaa ambazo zimepita. Ilifikia hatua tukafahamu ya kwamba pia Diamond alikuwa anashindwa mpaka kupiga picha za kawaida na watoto wake, alikuwa anashindwa kuongea na watoto wake, alikuwa anashindwa hata kwenda kutembea kule Afrika Kusini kwa watoto wake kutokana na namna ambavyo fukuto la ugomvi wao lilivyokuwa limekolea zaidi. Hivi ndivyo ambavyo najaribu kukuletea baadhi ya vita ambavyo vinaweza vikakuonesha namna ambavyo hawa wawili ilikuwa ni ngumu kufanya communication kati yao. Sasa leo ambacho kimejitokeza ndo vitu pekee ambavyo vimemfanya Nasibu ashindwe kujizuia. Hebu cheki. E bwana Princess Tiffah, kama unavyoona picha ambazo zina flow hapo kwenye slide yako, Picha ambayo ameiposti Diamond Platnumz inamuonesha Princess Tiffah akiwa amepose vizuri na ameweka zile alama ambazo babake huwa anazipendelea zaidi. Kuna watu wanakuambia kwamba straight kabisa Zari the Boss Lady amempanga mtoto, akasema hey Tiffah Tiffah, hebu weka ipose then mimi nafanya kitu kimoja cha kukuletea moja kati ya picha ambazo zitakuwa ni za ukumbusho. Sasa mara baada ya Tiffah kukaa hizo pose, moja kwa moja Nasibu Abdul akashindwa kujizuia, ikabidi achukue kama zilivyo, ikabidi aweze kukopi na kupesti na zipeleke moja kwa moja kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram ambayo ina watu zaidi ya milioni 6,700,000 ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Mondi ameshindwa kujizuia. E bwana, sema nasi kupitia chaneli yetu hii ambayo uko unatutazama right now. Tuambie, unahisi kuna uwezekano wa hili penzi kufa na wakasauliana mazima, ama ni mambo tu ya skendo ambayo yanajitokeza na anytime wanaweza karudiana? Of course Tiffah, Princess Tiffah amekuwa ni kivutio kikubwa zaidi kwenye mahusiano haya, na tunaona mpaka leo still bado Mondi anashindwa kujizuia na kuposti picha ambazo zinamuonesha mtoto wake na ambazo pia zimechukuliwa na Zari the Boss Lady. By the way, mi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. So make sure kwamba una tune in hapa muda wote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinakupita. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza ili uendelee kujipatia update 24/7. Watakieni time njema, nadhani mmeshafuturu Waislamu, lakini pia niwatakie mfungo mwema kwa ajili ya siku ya kesho. Wale pia ambao ni Wakristo, have a good time. Sunday is gone, yani tunaelekea tena Monday siku ya kesho. Niwatakie time njema. Wale ambao hamna afya njema pia msichoke kumwomba Mungu ili aweze kuwapa ahueni zaidi. I'm out and have a good time. Enjoy.